Minde ndaka wakenda umeama mtabia boka mtabia lugha loto za kuigwa. Kuna sheria mbaya sana Rais Ruto na waziri wake wa elimu wamelete Kenya, na hiyo sheria ni ya kusema kama wewe unalipa school fees, atituma pesa yako kwa simu iende kwa eCitizen, na ikifika kwa eCitizen sasa hapo ndio itarudishwa. Hiyo haiwezekani. Sababu moja, iko mzazi ambaye yeye analipa school fees kupitia kuni, chakula, mahindi. Sasa anaambiwa uza hiyo, weka pesa kwa simu, tuma kwa serikali. Mwalimu sasa naye atapataje? Kabla unafanya hiyo, kwanza hiyo sheria ingeletwa bunge. Mara jambo ya pili, hiyo sheria ingefanyiwa maoni ya wananchi ama public participation kulingana na vile katiba inasema. Sasa Bwana Ruto isipokuwa alianza kama maskini kama mimi, amekuwa tajiri sana, amesahau ya kwamba umaskini vile ulivyo. Sasa shule ambayo iko hapa Kathonzweni, shule ambayo ni day school, watoto wanaenda wanakaa na wanarudi, lazima utengeneze data kubwa sana. Kwa hiyo kampuni imetengenezwa na serikali ndio ikuwe na kila mtoto na kila mzazi, na hiyo haiwezekani. Na tena pale kwa ile pesa unakatwa kitu kidogo. Kwa hiyo tunasema baada ya kuhangaisha wananchi, hiyo maneno tumepeleka kotini ikasimamishwa, isikubaliwe, maanake itatatiza masomo kwa Wakenya wengi sana na wazazi na wanafunzi. Na sisi tunataka watoto wengine wasome, hata hao wawe rais kama Bwana Ruto. Kwa hivyo hiyo sheria tumekataana nayo, na mimi naomba wananchi wote waikatae. Wewe kama unataka kulipa school fees, enda kwa mwalimu wako ulipe school fees ile shule watoto wako wanaenda. Usipofanya hivyo, mwalimu hataona pesa yako, itapotelea kwa serikali na mtoto wako atafukuzwa shule. Wacha nifike hapo, niseme pole sana kwa family